Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naitwa Nasib Abdi Juma Isaac Lunize, nikiamini nina safari ndefu yenye vikwazo vingi: mvua, jua, baridi, ugumu na fedheha na karaha zote za dunia. Hivi vyote si vikwazo pekee, bali vinakatisha tamaa katika maisha. Ila mimi naona ni mitihani tu. Uthamani na uchakavu wangu, naamini mimi ni mfano mwenye jina la thamani. Nuru yangu iko moyoni mwangu. Faraja yangu ni mimi kuwa mfano wa kuigwa vizazi na vizazi. Naamini kipaji changu ndiyo nguzo yangu. Wenzetu wanasema the only way of finding the limits of the possible is by going beyond them into the impossible.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena kwa mara nyingine. Nimekuja hapa na kusogezea story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz, na ni story ambayo nilivyoiona nikasema si mbaya nije nipige story na washikaji zangu huku YouTube, wao pia waweze kunipa mtazamo kwa kile ambacho amekiandika Diamond Platnumz kuhusiana na Zuchu. Diamond anasema the time alivyokuwa akimtoa Zuchu, watu wengi walisema kwamba Diamond ametuletea mwimba taarabu, mtu ambaye hajui kuimba, hafanani kuwa msanii. Lawama zilikuwa nyingi sana na wengi walimbedha wakasema kwamba amekurupuka, unamtoaje mtu kama Zuchu ajui kuimba, sijui vitu kama hivyo. Lakini kuna ujumbe ambao Diamond ameuandika na kusema kwamba hakukurupuka. Wale wote ambao mlikuwa mnasema amekurupuka, ameamua kuwajibu kwa namna ya tofauti, na anasema kwamba ndo kwanza ni alfajiri, bado hata jua la saa 7 halijatoka. Kwa hiyo wale ambao mlikuwa mnajua Zuchu sijui ni nini nini, hapana. Ise Diamond anasema mnachokiwaza si mtakachokiona. Kupitia Instagram page yake ambayo anatumia @DiamondPlatnumz, aliposti kile kivideo clip cha Zuchu ambapo anacheza pale kwenye ule wimbo wa nani wa karantini, ile sehemu ya Zuchu, na kuandika kwamba kwanza kabisa kwa kila nilifanyalo huwa namtanguliza Mwenyezi Mungu aniongoze. Pili, kabla ya kutoka nimesota miaka 9 kama underground. Tatu, toka nitoke na miaka 11 ambayo sijawahi kushuka. Pili, ninaheshimu sana heshima na dhamana niliyopewa na wadau na mashabiki, hivyo ninavyomtambulisha msanii jua sijakurupuka. Waite wote waliosema Zuchu mwimba taarabu, waambie Simba hakurupuki. Umeona eh? Akameweka ile pale hashtag ya karantini, link on my bio, sijui vitu kaa hizo. Watu wakasema kwamba yes, ni kitu kikubwa sana. Zuchu alienda kumjibu na kusema kwamba na Mwenyezi Mungu akubariki sana kakaangu, you push me to do the best only, na ni bahati sana, I'm forever grateful, kwamba nakushukuru sana kakaangu, umekuwa ukinisukuma niweze kufanya vitu vikubwa na vizuri siku zote, na nikwambie tu kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu na nimekuwa ni mwenye bahati sana, yani daima yeye amebarikiwa, anasema vile forever I'm grateful. Sasa kitu ambacho alikiandika Zuchu pale baada ya kujibu ile comment ya Diamond Platnumz, na ukitazama kile alichokiandika Diamond kuna kitu kikubwa sana ambacho kinapatikana. Na ni kweli kipindi Zuchu anatoka, hata mimi kuna mtu nilikuwa napiga naye story nikamwambia mimi Zuchu siwezi kumbedha kwa sababu uimbaji wake wa taarabu hauwezi kuisha, lazima tu atakuwa na mahadhi haya, sema labda timu management yake wakitaka abadilike wanao uwezo wa kumbadilisha. Na nilikuwa naamini hivyo kwa sababu nafahamu kwamba Zuchu ametoka katika familia ya taarabu. Mama yake ni mwimba taarabu nguli, tena mwimbaji mzuri kabisa, anaitwa Khadija Omar Kopa, malkia wa taarabu Tanzania na duniani, anajiita hivyo. Sasa ukiangalia uimbaji wa Bi Khadija sasa hivi bado yuko on top, toka alianza kuimba taarabu akiwa binti mdogo mpaka leo ni mtu mzima, lakini akishika mic unabaki unaburudika na kufurahi tu kile ambacho anakuimbia. Kwa hiyo ukiangalia marehemu kaka yake Omar Kopa mwimbaji wa taarabu, kaka yake Black Kopa mwimbaji wa taarabu, yani yupo katika familia ya taarabu. Amesoma sana madrasa, anazisoma zile kaswaida Alikuwa anaimba. Kwa hiyo kumuona ile mahadhi yake, the way ambavyo alikuwa anaghani anavyoimba ni kitu cha kawaida sana. Lakini watu wengi walikuwa wanasema kwamba hajui Diamond amekurupuka, amepoteza muda, ikawa hivyo. Lakini ujumbe huu wa Diamond kuna baadhi ya watu waliutafsiri tofauti na kusema kwamba kwa nini anasema hakurupuki? Na maana ni kweli anapiga dongo upande wa pili kule ambapo tuliambiwa Harmonize amekurupuka kumtambulisha Ibra, ndio maana Ibra bado hajafanya vizuri mpaka sasa kwa mujibu wa maneno ya watu na comment ambazo zilikuwa zinakomentiwa pale. Sasa baada ya Diamond kuandika vile, kwa upande wa Harmonize pia naye alikuja na lake. Nikasema si mbaya niweze kukujuza pia na jambo la Harmonize. Harmonize aliposti video ya Ibra na kutangaza rasmi ameweza kubadilisha jina wimbo wa Ibra na kutoka kuitwa One Night Stand utaitwa Pembe la Ng'ombe. Yani, lakini YouTube bado unaitwa One Night Stand. Yani ameamua kuipa nickname, tuseme jina lingine, nickname yake kwamba Pembe la Ng'ombe, One Night Stand au Pembe la Ng'ombe. Lakini sasa hivi atakuwa akipost Instagram haandiki One Night Stand, anaandika Pembe la Ng'ombe. Na aliposti ile video na kuandika kwamba niko hapa kuwaletea taarifa tu, yaani kwamba ngoma ya Chinga Ibra TZ ina watazamaji zaidi ya 2,200,000 huko YouTube. Yaani ndani ya wiki moja imekuwa hivyo. So kuanzia leo tuna change jina, tunaiita Pembe la Ng'ombe. Thanks for everyone who supported this banger. Keep watching, link on my bio. And today we are about to show you how big it is, this song. Pembe la Ng'ombe, aka hashtag Pembe la Ng'ombe, Ibra Fitembo. Weka bando lako, kaa karibu na mie. 1 2 3. Akawa ameandika vile na kusema kwamba na leo tunaenda kukuonyesha ni namna gani ngoma ilivyo kubwa. Ndicho alikuwa anamaanisha kwamba today we are about to show ukubwa wa ngoma hii. Okay, akawa ameandika vile, watu wakasema sababu gani unaenda kubadilisha wimbo unaoita Pembe la Ng'ombe? Ni kwamba umeambiwa umekurupuka kumsaini msanii ambaye hafanani hivyo au nini? Watu wakawa anasema vile. Lakini alikuja kutoa sababu, akasema sababu kubwa iliyopelekea wimbo huu kuitwa Pembe la Ng'ombe ni kwa sababu Pembe la Ng'ombe ni taarabu ambayo ilihit sana kipindi hicho inatoka. Anasema ndio taarabu ambayo ilihit mno mno mno. Ni kweli, ingawa taarabu zilizohit ni nyingi, lakini kipindi inatoka na mpaka leo watu wamekuwa wakifurahia inapopigwa katika vipindi vya taarabu maredioni huko katika mashughuli mbalimbali. Ni nzuri. Wimbo unaitwa Pembe la Ng'ombe, aliuimba Hamakyu akiwa na Dar es Salaam Modern Taarab, ulitoka miaka ya nyuma hapo. Ni miongoni mwa ngoma za taarabu ambazo zilisumbua sana. Awe kijana, awe mzee, awe sijui nani, walikuwa wanaburudika na Pembe la Ng'ombe. Anasema ndio sababu ya kuweza kubadilisha jina One Night Stand na kuita Pembe la Ng'ombe kwa mujibu wake, kwa kile ambacho ametueleza. Kwa hiyo nikasema si mbaya niweze kukujuza hichi. Tunarejea pale pale, kila mmoja amekuwa akimpushi msanii wake kwa namna ambavyo anaona anaweza kumpush na aweze kutokamo. Tukianza katika ujumbe wa Diamond Platnumz, namna ambavyo amempushi Zuchu na hii alivyosema kwamba hakurupuki tu, watu watagiane, waambiane Simba hakurupuki kumsaini Zuchu, kwamba wao sijui mwimba taarabu. Ni kweli watu wanasema Zuchu amebadilika. Ukiangalia ngoma zake ni Samehe, Raha, Kuna Kulala, sijui Ashua, Mauzauza, zote zilizotoka, na ukaja kuangalia Karantini, kile kipande kidogo tu ambacho amepewa nafasi, unaona kuna mabadiliko makubwa sana ya Zuchu. Kwa hiyo Diamond Platnumz anamaanisha kwamba yule tuliyomuona alikuwa bado hajawa Zuchu ambaye bado yupo, na bado Zuchu atakuja kufanya makubwa, watu mpaka watashangaa. Kwa mujibu wa Diamond, anasema ndo kwanza alfajiri, hata jua la saa 7 bado halijachomoza. Kwa hiyo tuangalie ngoma za nyuma za Zuchu na hapa ambapo alipo, unaweza ukawa na lako la kusema. Lakini pia niliona hata mama yake Bi Khadija Omar Kopa aliposti kile video clip cha sehemu ya Karantini Zuchu ambapo anaimba, akasema yani huyu ndo Zuchu sasa. Ile ilikuwa ni trailer, bado picha inakuja, kwa mujibu wa mama yake Bi Khadija Omar Kopa. Kwa hiyo ukitazama namna ambavyo mabadiliko ya Zuchu yamepatikana, lakini kauli ya bosi wake Diamond Platnumz kusema kwamba hakurupuki, amekaa miaka 9 kama underground, amekaa miaka 11 kama msanii. Kwa hiyo ni mtu ambaye na hajawahi kushuka, ameweka kabisa hiyo sijawahi kushuka. Kwa hiyo anajua kabisa muziki unaendaje, anajua huyu ni mwimbaji, anajua huyu ni mzugaji, anajua huyu nikimweka hapa atafit. Kwa hiyo kile alichokimaanisha ndicho ambacho amekiposti, na Zuchu ndo huyo tunamuona. Dropisha comment yako katika hilo ambalo ameliandika Diamond Platnumz kwa upande wa Zuchu, alafu mimi nitapita nayo. Lakini tukirejea kwa upande wa Harmonize, unadhani ni sahihi kuweza kubadilisha jina la wimbo, kuupa jina la wimbo ambao tayari umeshakuwepo? Sababu Pembe la Ng'ombe ni idea ya watu, ni wimbo wa watu, unajua?
Ni tayari watu wameshakaa wakatengeneza kitu chao, wewe leo hii unakuja kukopi. Watu wanasema kwa nini kama unataka kuupa wimbo nickname usitafute tu jina lingine, lakini si tena unakuja na Pembe la Ng'ombe akati unafahamu tayari kuna kitu kimeshakuwepo kinaitwa Pembe la Ng'ombe, na ni idea ya watu walikaa waka create ile jina wakafanya waliofanya. Kwa hiyo wengine wanasema hawajapendezwa na kitendo cha Harmonize kuweza kubadilisha jina la wimbo kuita Pembe la Ng'ombe, na kila mmoja amekuwa akizungumzia kwa upande wake. Nikasema si mbaya, na wewe pia kwa upande wako unaweza ukawa una la kuzungumza katika jambo hili la Pembe la Ng'ombe. Wewe unazungumziaje issue hii ya Pembe la Ng'ombe? Drop your comment, alafu mimi nitapita nayo. Stories zimekuwa nyingi sana, lakini kubwa zaidi ni wewe tu kuendelea kukaa na YouTube channel yetu. Tutakujuza mengi ambayo yanaendelea kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kubwa zaidi ni kuweza kusubscribe YouTube channel yetu. Kama bado hujafanya hivyo, ni kuombe uweze kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuwekea. Asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.